Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas na hii ni simu ya dharura tuliopigiwa simu kuja kuripoti taarifa hii inayohusiana na kifo cha kijana Muhunzi Azizi anayetuhumiwa kwa makosa au kwa shughuli za uwizi. Na hivi sasa tunapokuja kuripoti taarifa hii ni wananchi wenye hasira kali tayari wamemchoma moto. Katika mtaa huu ambao tunaripoti taarifa hii panafahamika kwa jina la mtaa wa Kirikabii hapa geti la Mbao, kata ya JR Osunyai, na kikubwa ambacho kata ya Osunyai JR, na kikubwa ambacho kinaelezwa ni kwamba kijana huyu nyakati za usiku majira ya saa 10 usiku aliingia katika grocery au sehemu ya kuuzia vinywaji ya mwanadada anayefahamika kwa jina la Hadija Kirikuu, na kisha baada ya kuingia akiwa na mwenzake wakawa na mfuko, wakaanza kuchukua vinywaji ambao vilikuwepo katika grocery hiyo na kuweka kwenye mfuko huo. Wakawa wamefungua TV pamoja na kuchukua na redio maarufu kama sabufa, wakahitaji kuondoka nayo. Wananchi wenye hasira kali wakawazingira baada ya kugundua kwamba kuna uhalifu ambao unafanyika nyakati hizo za usiku. Baada ya kuvunjwa mlango na kuingia ndani, wakakamata vijana hao. Bahati ambayo haikuwa njema zaidi kwa marehemu ndiye aliyekamatwa, mwenzake akawa amekimbia. Wananchi hao wakamvisha pira na kumwashia moto baada ya kumwagia petroli. Inaelezwa kwamba hasira za wananchi hawa zimetokana na kwamba eneo hili ndani ya wiki mbili maduka kama manne pamoja na grocery tayari vilishawahi kufanyiwa tukio la namna hii, kwamba vijana wanaingia usiku wanaiba na kuondoka na vitu ambavyo vinauzwa katika maeneo hayo, ikiwemo bidhaa mbalimbali ambazo zinakutwa ndani ya maduka hayo. Kwa hiyo wananchi hawa, kwa sababu wanadai kwamba vijana hawa wamekuwa wakifanya maeneo tofauti tofauti uhalifu huu, wao wameamua kutoa hukumu ambayo hawata amini au hawatoshuhudia tena kuwaona vijana hao wakirudia kufanya uhalifu, kwa sababu wengine wanakamatwa wanaachiwa, wengine wanaenda hadi magereza, lakini wakirudi wanaendelea na tabia hizo hizo. Wapo ambao wanasimulia tukio hili na wapo ambao wanawaonya vijana wasijihusishe na vitendo hivi viovu vya wizi ambavyo vimepelekea kuondolewa kwa uhai kwa kijana Muhunzi Azizi.
Asante. Kwa majina naitwa Abdurahmani Abdalla Shemdoe. Mimi niseme kwa kweli hiki kilichotokea hapa ni hasira za wananchi. Wananchi wamekuwa wakiumizwa na vijana wetu. Wananchi wamekuwa wakikatwakatwa na vijana wetu. Wananchi wamekuwa wakiibiwa na vijana wetu. Mimi niseme hiki kilichotokea kwa namna nyingine kinatia uchungu, hata kama angekuwa ni ndugu yako. Lakini kwa upande wa pili yanakuwa ndio maamuzi ya wananchi waliowafanya baada ya kero nyingi ambazo zinatokana na vijana. Mimi ni wasihi vijana wajitahidi sana kujishughulisha kwa shughuli mbalimbali, waachane na kuchukua vitu vya watu. Wananchi wamechoka, wataendelea kuwachoma. Wananchi hawatavumilia, mtawaumiza, lakini kwa hasira walioko nayo sasa hivi wakushika ni tairi wanakuchoma. Lengo ni nini? Kila mtu inamuuma kumuua mtu, lakini inatokea kwa sababu tayari wamekuwa ni kero. Na tuzungumze tu kweli, na vijana wengi hili likawa fundisho kwao, waende wakaachane na wizi, waende wakafanye kazi za mikono yao. Ukifanya kazi utaingiza kipato chako, lakini ukitaka kuchukua za haraka haraka, na wewe watakuua haraka haraka. Ndio hili lililotokea.
Inaweza ikawa ni funzo sio kwa vijana wengine, labda huenda hapa tulipo kuna waizi wengine, lakini hatuwafahamu.
Mimi nasemea hata kama kuna vijana wengine, na sio kwamba hawapo, wapo na matukio wanafanya. Sasa hivi mnakula rada nyinyi na nyinyi mnaliwa rada. Wakikukuta watakuchoma, watakuteketeza. Acheni mara moja. Hili sio jambo la kubembelezana, ni jambo la kuwaeleza vijana kwamba acheni mnachokifanya mara moja, nendeni mkatafute kazi za mikono yenu, la sivyo mtateketea, mtachomwa na mtaisha, kwa sababu wananchi wamekasirika. Na wakutuliza hasira za wananchi ni nani? Ni nyinyi kuacha wizi. Msipoacha na wenyewe hawataacha kuwachoma.
Kwa mimi naitwa Benedikti ali maarufu kama Mpare wa kwanza kushabikia Simba. Asubuhi ya leo nilikuwa naelekea zangu kona Mbauda, nikakuta tukio hapo, watu wamejazana kuuliza, nikaambiwa ni jamaa amekamatwa hapo kaiba spika na pamoja na vinywaji vikali. Mimi kama mwananchi mwenye hasira kali nilifurahi kuona hivyo, tukashuhudia tukio kama lilivyo mpaka lilivyoishia. Yaani kuna vitu vya kuiba ambavyo ukiangalia hivi unaona piga mshindo mzito. Hata polisi kuja kukamata wenyewe waogope, piga mshindo mzito. Sio unaiba kitu cha 100,000, 80,000, 50,000, kweli ni wizi wa kishamba sana.
Kwanza mimi naitwa Peter Justin Shirima, ni Mchaga. Hawa watu usiombe wakakutana na wewe. Mimi wamenifanya hamna, sio mara moja, sio mara mbili. Mimi nahangaika asubuhi saa 11 naamka naenda sokoni, lakini wanakuja wanakuibia. Ni kibanda lakini wanavunja. Sasa mimi hapa asubuhi nimeamka nikapigiwa simu hapo kijiweni. Nikaambiwa bwana kuna mwizi amekamatwa. Nikawasha usafiri wangu nikaja hapa. Nikakuta tayari anashughulikiwa nini, ameiba nini, nikaonyeshwa vinywaji nikaviona kweli kwa macho yangu na spika nikashuhudia kabisa yani. Hapo sasa wananchi wakawa wenye hasira kali wakaanza kutembeza kichapo. Mimi mwenyewe kama mimi yani nilikaa pembeni nikawa nashuhudia, lakini huku ninapiga makofi, maanake nafurahia kile kitendo kinachoendelea. Kweli nimeangalia mpaka dakika ya mwisho kateketea mpaka akaisha. Lakini nikwambie hii ni funzo, maanake sasa hivi tunasema madukani banda mbili, kuanzia madukani geti la mbao hii yote bila wizi inawezekana.
Kana
Yaani sasa hivi bila wizi inawezekana.
sawa, bila wizi inawezekana.
Hii ni funzo kwa sababu huyu jamaa akati anateketea anasema kwamba yeye anatoka Maua. Maanake sio hapa, anatoka kule wanakuja kufanya uhalifu hapa. Si tunahangaika, hatulali, tunafanya kazi, tunatafuta mia. Iweje mtu anakuja kuturudisha nyuma? Alafu inaonekana huyu mtu ni amezoea kwa sababu ameshakuja, wakaja wakaona sasa hili ni shamba la bibi.
Ngoja tukavune.
Kwa hiyo ngoja akaja kirahisi tu, kwa hiyo akaja akatimba, kumbe kaekewa mtego kanasa.
Naye kaingia kwenye 18 zetu.
Afu cha ajabu yani, unaona, hebu niangalie mimi nilivyo. Yaani huwezi amini, hebu cheki jamangu. Yaani huwezi amini jamaa amependeza kinyama. Alafu ana kiatu chake yenyewe mimi sina yani. Hebu imagine.
Afu kazi hana.
Alafu ukiangalia kazi hana, alafu ukiangalia kuna jamaa mmoja amekuja hapa akatutia hasira, simfahamu, akatuambia kwamba huyu jamaa sijui ametoka magereza juzi, huyu jamaa ni shindikana, huyu jamaa sijui hata nyie mmemkamataje.
Kazi hana. Alafu ana kiatu kikali.
Tukasema wananchi ndio kapata hasira kali wakaendelea kufanyeje? Kufanya yao. Lakini tuambie tu vijana ambao hawafanyi kazi, ambao mnakaa vijiweni, watu wanafanya kazi, wao wanakuja wanashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni hawafanyi kazi. Sasa hivi imewekwa operation. Yaani tunawatangazia kabisa imewekwa operation.
Tumeka wenyewe.
Na kesho tuna kikao hapa madukani kwa ajili ya ulinzi na usalama wa wafanyabiashara. Tunasema mtaa wetu bila wizi inawezekana, bila vibaka inawezekana.
Inawezekana. Sawa sawa. Inawezekana.
Tumejeruhiwa vya kutosha. Ndugu mtangazaji, hawa watu wanaiba vitu vya ajabu. Unashangaa hata unashika tu simu hivi unaongea, tayari hawa hapa. Yaani unatoka unauza mboga mboga zako pale una shilingi 50,000, una laki hata laki haifiki. Unashangaa jamaa wanakutaiti. Ukitoka ukiwapa lakini bado wanakufinya yani. Hawafai. Tunaambia vijana, hii ni funzo, wacheni wizi.
Waache wizi.
Na hii ndio funzo ya vibaka, funzo hawakwapuaji, yani wote.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.